Hiyo ndo Simba Sport. Mimi nampiga huyu. Kuna sio ogopa Simba. Namuweka mimi huyu. Wao anamuweka huyu. Wao anamuweka huyu. Wao anamuweka.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi, sio kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Simba ni chama la watu bwana, ni hatari, lina watu. Kwa hiyo ukimfunga Simba umeifunga dunia ile. Kwa kila timu lazima ijiproud kucheza na Simba. Kwanza ni bahati sana kucheza na Simba. Kwa hiyo tuliwaachia ili mradi wajisi watu. Kwa hiyo kwanza niwape hongera kwa hilo.
Waachie wananchi wawafunge.
Kama kawaida tuliwaachia. Sasa nafikiri sisi tungeamua tucheze na tunavyocheza sisi wala wangetuweza. Sisi ni level zingine. Ndio maana wao hatuwawazi, kwa sababu sisi utofauti wetu na wao kuna kitu kimoja. Wao wanawaza tufunge sisi. Sisi tushatoka kwenye hizo zama kuwa sisi tuchukue vikombe. Wao wanataka tufunge sisi wafurahi. Sisi hata tusipowafunga wao, to be honest, tunakuwa fresh kwa sababu sisi target yetu ni vikombe. Kwa hiyo sisi hatuangalii kuwa ni Yanga au nani. Kwa hiyo ina maana sisi kutufunga Yanga tukashinda game zote tukachukua ubingwa, wao ina maana furaha kutufunga sisi bila mafanikio. Sasa wewe unafanya kitu bila mafanikio, kwenye akili yako utafanya kitu bila mafanikio au kama? Sisi tunacheza mpira. Tunacheza mpira, pasi fupi fupi, pasi kama kawaida. Unaona watu wenyewe wale kina Chama mafundi sio mchezo. Kama amezaliwa nao, Lali Bwari sio, yani vitu sio mchezo. Hatari Simba.
Yapasua nazi juzi.
Hamna vitu. Kwanza havijawahi kufanyika vitu hivyo, hamna. Ni mpira tu. Kwa sababu mwisho wa siku hata ukitembea vibanda umiza, ukitembea watu wanaoangalia mpira, wanaojua mpira, Simba inacheza mpira. Ujue mtu analipa hela yake, anaangalia mpira kweli. Ujue sometime unaweza ukafungwa ili ukasema nimefungwa lakini nimecheza mpira. Kwa sometime hata mimi Simba inaweza ikafungwa nikafurahi kwa, yani nikafurahi tu kulingana na mpira ambao wamecheza. Kwa hiyo Simba mimi kwangu mimi yani sijawahi hata siku moja kujuta kushabikia Simba kwa sababu wanacheza mpira mzuri, pasi nyingi, yani mpira wa kideo baba. Hatari.
Mlitamba sana juzi. Juzi mlikuwa na mbwembwe, mliingia uwanjani kwa mbwembwe nyingi sana, lakini baada ya dakika 15 mbwembwe zote wananchi wakazinyang'anya.
Hamna, sisi mbwembwe kwanza hazijawahi kuisha. Hata siku moja mbwembwe hazijawahi kuisha. Na ndio maana muda wote sisi tunaongea. Mpaka sasa hivi mbona tunatamba hata mjini hapa. Sisi tunaongea tu.
Sasa mnatambaje, mlitafunwa?
Hamna, kawaida hiyo, si ndio maana nimekuambia ameotea. Sasa mtoto akiunyea mkono na ukata. Unakata mkono? Hatari. Baraa baba. Sio mchezo, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sisi bado tuko hoti. Na tarehe 25 kama asubuhi tu. Sisi tunafanya vitu vyenye impact, tunafanya vitu vyenye faida. Wao wameshinda kawaida, hamna chochote kile. Mimi naenda kunyanyua kwapa, kunyanyua kombe kule. Sasa utaona kwenye kombe nitakavyogeuka mimi, nitakavyokuwa mimi. Sasa hiyo ni kitu cha kawaida. Mimi naenda kushinda, mimi nashinda game ambazo mimi zinanipa na ambazo na faida nazo. Kule naenda kushinda, nachukua ubingwa. Achana hao wasemaji wengine, watu wanaoisemeanga uchora uchora hao ni wawe. Hata jezi hawavai. Wewe unamhoji mtu hajavaa hata jezi. Simba Sport baba. Nyewe mnakoseaga sana nyewe. Nyewe mnawakamata watu hata jezi hawavai, mnawahoji hoji. Simba Sport tunavaa jezi, muda wote tunavimba. Hatari baba, sio mchezo. Hiyo ndo Simba Sport. Tukutane tarehe 25 Kigoma. Hapa mimi nishapanda ya Tanzania asubuhi tu.
Kigoma.
Kama kawaida, waje. Waje.
Miquissone safari hajaonyesha maunyama.
Miquissone anajua. Wewe umeona kwanza alivyokuwa anachezewa rafu nyingi, vitu vingi, lakini yule mtoto anajua. Na ndio maana nimekwambia sometime game unaweza kaamka huko saa isiukubali. Kwa mpira muda mwingine unaweza kawa hivi kawa hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini tukutane tarehe 25.
Morrison hamna kitu kabisa ambacho amekionyesha safari hii.
Hamna, anajua.
Morrison alifeli wapi safari hii?
Morrison hakufeli, ninachoweza kusema kuwa imetokea, lakini yule jamaa akiingia dakika 70 60 ndo mtu. Lakini sasa ndo hivyo, ujue sometime inatokea ndo kama hivyo. Kocha na yeye approach ya game yake sijui ilikuwaje, kwa ndo hivyo. Lakini Morrison akiingia dakika 60 70 yule ndo mtu. Ndo mtu yule.
Labda kocha alikosea wapi mpaka Simba mkafungwa na Mwananchi?
Ni vitu vya kawaida, mistake tu kidogo zimetokea kwa sababu kuna watu ambao, kwa sababu kama Radi Bwari alikuwa inabidi aanze, lakini mwisho wa siku mimi siwezi nikamlaumu kocha au siwezi nikalaumu benchi la ufundi. Sometimes natokea kwenye mpira, kwa hiyo vinavyokuwa vimetokea unakubaliana na matokeo, na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo ukishajua hilo, huyu ina pressure mzee wangu. Ukishajua kuna kufungwa, kuna sare, umesikia, kuna draw, ni vitu vya kawaida ambavyo vimetokea. Kwa hiyo huwezi kumia na hivyo vitu. Kwa hiyo ni vya kawaida sana.
Ulivyoangalia juzi, juzi ulivyoangalia baada ya mechi, kosa uliliona wapi? Uliona kosa wapi juzi?
Kwa to be honest, vile vitu vimetokea tukapoteza, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa inabidi pale waanze, kama Radi Bwari ilikuwa inabidi wa kuanza, na ndio maana hata alivyoingia uliona mpira ulibadilika. Radi Bwari alivyoingia mpira pale ulibadilika. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingine sometimes vinatokea ambavyo inabidi tukubaliane navyo, na sisi tushakubaliana navyo.
Naona jamaa kule.
Hawezi kuongea kitu huyu. Anaongea nini sasa? Kuna mtu humu. Anaongea nini sasa huyu? Huyu hawezi akaongea kitu. Kwa nafikiri hajui. Kwa hiyo anaogopa kuongea huyu. Unaona anaogopa kuongea. Kwanza mtu mwenyewe bouncer, mnaenda mnachukua mabouncer wa club ndio mnawaleta eti washabiki wa Yanga hawa.
Unamsikia jamaa yako?
Msikie hapo, namsikia anapoongeongea. Lakini mimi nasema tukutane tarehe 25. Atajutia mpaka tiketi yake ya ndege aliyotumia. Amini nakwambia.
Anasema juzi mlibahatisha tu, waliwaachia.
Hapana cha kubahatisha. Yeye mwenyewe kaona show Zanzibar tumechukua kombe Mapinduzi na Kenya, na hii tarehe 25 pia tunaenda tunachukua kombe yetu kama kawaida. Amini, yani uhakika huyu mimi anisumbui, huyu mtoto mdogo sana kwangu.
Oya, bwana Mwananchi anasema kwamba Simba mnyama ni mtoto mdogo sana.
Kinyago nilicho kichonga mwenyewe wakisumbui mzee baba. Kwa hiyo hiki ni kinyago nilicho kichonga mwenyewe. Najua wapi nikikunie. Kwa hiyo hawa wanisumbui. Watoto wadogo. Mimi na rekodi zangu baba. Mimi na rekodi zangu huko watu wa Afrika nikutana nao wananiogopa. Wanajua wamekutana na Simba Sport. Mimi nacheza na kina Riyad, watu wakubwa huko. Mimi level zangu kubwa. Wao kidimbwini hapo wanacheza cheza, kuna timu huko. Mimi nacheza huko. Nacheza na watu wakubwa. Watu waikutana mimi ni homa baba. Mimi sio mchezo.
Homa ya jiji.
Kuna kama kiba tu. Kuna asiyejua. Hiyo ndo Simba Sport bwana. Kila mtu aikutana na mimi ana bro, anakubali.
Naona shabiki wa Yanga kama amepoa, naona Mwananchi kapoa hapa.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sio mtu wa maneno maneno sana. Mimi ni mtu ambaye anafanya mambo. Yaani mimi sio mtu wa kuongea sana, mimi ni mtu wa kufanya. Ndio maana naambia tukutane tarehe 25. Mapema tu. Kipindi cha kwanza namaliza biashara imeisha. Ondoka na mwali wetu kama kawaida.
Sababu umesikia anakuambia kwamba kipindi cha kwanza tu pale Kigoma Mwananchi anachukua maunyama yake pale.
Kwanza nikwambie kabisa, katika game ambao hata goli la kuotea hawatopata ni hawa. Katika game ambayo inakuja tarehe 25 ambao hawatopata hata goli la kuotea ni hawa. Asubuhi game shaisha. Mbona game mbona rahisi sana. Ndio maana nimekwambia mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Kwa hiyo ile game ilitokea bahati mbaya kama hivyo, mtoto kanyea kidole huwezi kuikata, ndio ilichotokea. Kwa hiyo sasa kinachokuja game ile tunaimaliza tarehe 25 asubuhi tu game inaisha. Hawa wanapigwa nyingi, ndogo tatu.
Yanga Kigoma wanakwenda kupigwa goli 3, jamaa akasema hapa.
Goli tatu wanapigwa hawa asubuhi.
Umesikia?
Hayo maneno yake tu. Sio nataka tucheze mpira, sio maneno maneno. Ndio maana nakwambia huyu taarifa zake wewe mtafute tarehe 25 afu atakwambia nini kimemtokea. Sisi watu wa kuongea ni watu wa kufanya.
Labda wananchi mkifika pale Kigoma goli ngapi mtaondoka nazo kuja da?
Yaani kwa kuwasaidia chini kabisa ni. Kipindi cha kwanza tunapiga 2, cha pili tunaongeza 3, jumla 5. Nikosa kosa 4 basi na watosha.
Oh, imepenya hiyo, umesikia?
Huyu ujue Yanga kuongea kwanza, hata ukimwangalia ana muhaho. Ana huyu unamuona ana muhaho. Hawezi, ana mbwembwe, hawezi kuongea. Ana muhaho, anaogopa.
Mwananchi.
Simba uipige 5. Simba hii. Acha masiara bwana. Wewe mwenyewe unajua Simba unaipigaje 5? Simba unaipiga 5. Simba sio mchezo. Kwanza huo mpira sio mpira wa kidunia. Kila mtu anatamani aone mpira. Hatari. Sasa sema tu kilichopo hapa kinachokuja, tuwaombe tu bodi ya ligi au ikiwezekana tuombe hata marais sasa hivi wasio wanakuja, kwa sababu marais wakija tunaoneaga huruma wa jamaa. Marais tu wakija tu tunaona huruma. Yaani Simba rais akiwa uwanjani hatuchezi ule mpira. Sasa hivi marais kwanza hiyo game tunamuomba mama yetu, tunakupenda, tunakupenda mama yetu. Mama Samia tunakupenda. Lakini tarehe 25 mama tunakuomba mama usije. Maana ukija tunaona huruma watu.
Kigoma.
Tunaona huruma mama, huruma ya rais. Tunaonea huruma rais, ndo anawasaidia. Sasa hivi hatumtaki rais awepo. Hatutaki rais aje kwa sababu rais akija tu tunaona huruma. Sasa Mama Samia tunamwomba hiyo game atuache kwanza ili tuwatandike hawa. Simba tatizo tuna huruma sana. Tuna huruma sana, hizo ndo tatizo. Sasa hivi hii game tunamwomba mama tupishe kidogo. Tuna jambo letu.
Sasa bwana mwananchi, kocha aongeze kitu gani awamu hii mnapokwenda Kigoma?
Mimi nafikiri ikiwa wenyewe kwa tunatosha, sio lazima hata ongeze kitu kingine. Ila tu kwamba hakikishe kwamba tunakuwa tu na afya njema sisi wenyewe kama wachezaji. Tunapokuwa wako fresh wachezaji wetu basi ni uhakika. Na huyu unaona mtu wa Simba asema si mama si asije uwanjani. Kwani mama asije kupata burudani? Kwani mama asije kupata burudani kama aliyoipata hapa kwa Mkapa? Sisi hatuna kwamba ni shamba wala mjini, sisi tunaweka tu. Kwa mama kama anapata fursa ya kuja, aje angalie burudani. Aje angalie burudani, uhakika wa kuchukua kombe ni kwa 100%. Hiyo sio ya kubahatisha. Sio ya kubahatisha. Sisi watu wa kuongea sasa hivi. Hii Yanga ni mpya, sio ile ambayo alikuwa anaijua. Kwa hiyo ruksa tu mama, kama una fursa ya kuja, njoo mama, angalie vijana wako wanafanya kazi. Soma maneno maneno, kwa sababu hakika kuchukua kombe upo kwa 100%.
Shukrani sana.
Bwana.
Kombe Yanga mnachukua.
Mapema sana, yani mapema sana. Mapema sana. Mapema sana. Yani uhakika kabisa.
Mzee wa Jangwani bwana, Simba kombe mnachukua mchukui?
Kombe asubuhi tu tunachukua. Kwa sasa mimi ambacho tunakiomba, kwa sababu mimi kocha wangu mimi namkubali. Kocha wangu namkubali, ana mbinu nyingi. Yule jamaa wanapenda kumuita watoto wa mjini Chuck Norris. Tulikuwa tunaangalia movie huko way back za Chuck Norris. Yule jamaa namkubali kwa ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo kwenye hiyo game kwangu mimi ni game very easy. Tunaenda kushinda asubuhi tu. Chuma tatu asubuhi Kigoma tunaenda na shinda. Kama hivi nimekuambia nishapanda ya Tanzania, nipo Kigoma tayari. Kwa sasa mimi nawasubiri waje. Kwa sasa tarehe 25 asubuhi tu. Kwa mbinu za kocha wangu naye Mwamini Gomez ukilinganisha na kocha wetu msaidizi Matora, kwa asubuhi tu game tunaimaliza. No doubt. Simba tunashinda asubuhi tu, no doubt.
Kabisa. Unafahamu kwamba Yanga mzee yule mzee Mpili kashatangulia Kigoma ujue.
Nane?
Mzee Mpili yupo Kigoma.
Yule Haji Manara jana kamwambia akatiwe tiketi ya ndege. Kwa hela gani? Anaomba sasa hivi anatuomba sisi tumlipie ndege pande ya Tanzania.
Mzee Mpili. Mzee Mpili anaomba bwana.
Sawa na hela. Sasa mzee analialia mara sijui nini na nini, apande treni. Kavitu tutamlipia hata sisi.
Mzee Mpili
Sio analialia. Jana kapewa moja jana.
milioni 1.
Simuona? Simuona? Simba tuna hela baba. Tunatisha. Sasa hivi unajua sometime tunaangalia Yanga ambao wale ni maskini maskini. Kwa hiyo inaweza katokea tu game tukaahidi tu. Ukajua hii game hii hatutoshinda, lakini tunawaahidi tu mradi tuwainue maisha yao. Na mzee Mpili tunampeleka Kigoma sisi wenyewe. Kwa sababu Yanga hawezi kumpeleka. So nalialia atakupanda ya Tanzania. Tunamlipia sisi. Hatari.
Mpili hana hela.
Hana hela hasa.
Na Yanga hawana hela.
Wana hela gani? So nalialia jana tumempeleka mpaka nyumbani kwetu, kapanda gari zura na shushwa nini, tumempa milioni 1 pale. Ile aibu unapewa hela na Simba. Sisi ndo Simba Sport tuna hela baba. Alafu tukiahidi vitu tunatoa. Sisi tukiahidi vitu tunatoa, sio wao. Na sisi tunamlipia ndege tarehe 25 na pande ya Tanzania anaenda Kigoma kucheza mpira kule. Kama kawaida asubuhi tu. Mimi nataka nimweke ujue. Mimi nataka nimpige huyu. Mimi nataka nimpige huyu. Sasa unaona anizingua timu yenyewe mbovu. Mimi nampiga mimi huyu. Nakula naye.
Unampiga mwananchi?
Nampiga swala kidali chenyewe hicho cha marage hicho. Mimi nampiga huyu. Nampiga huyu.
Bwana Mwananchi anapigwa lakini.
Namweka huyu. Nampiga, mwambie anasemaje?
Wewe unasemaje mwananchi?
Mimi mwananchi sipigiki kuanzia uwanjani mpaka nchi kavu. Hiyo inaeleweka. Kama
Mwananchi kagoma.
Wewe unachezea Simba? Hiyo ndo Simba Sport. Mimi nampiga huyu. Kuna sio ogopa Simba. Namuweka mimi huyu. Wewe anamuweka huyu.
hawezi, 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 hawezi,
Wewe anamuweka huyu. Wewe anamuweka huyu. Hiyo ndo Simba Sport. Mimi nampiga huyu. Kuna sio ogopa Simba. Namuweka mimi huyu. Wewe anamuweka huyu.
hawezi, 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 hawezi.
Wewe anamuweka huyu. Wewe anamuweka.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi, sio kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.